Nadhani wengi mnaifahamu vizuri record label ya Kings Music ambayo inasimamiwa na King wa muziki wa Bongo Flava Alikiba. Record label hii hapo awali ilikuwa na wasanii wasiopungua 6 ambapo baadaye baadhi yao wakachomoka. Naomba nikutajie wasanii ambao walikuwepo kwa kipindi kile ama wote ambao walikuwepo kwa kipindi kile. Hapa tunaanza na namba 1, King mwenyewe wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia na alikuwepo Killy, Cheed pamoja na K2ga, lakini pia na mdogo wa Alikiba ambaye anafahamika kwa jina la K2ga, ambapo hapo awali tena akaja akaongezwa Tommy Flavour, bila kumsahau tena Vanilla, au sio? Record label hii ilifanya kazi vizuri sana na iliweza kusimamia wasanii wake vizuri mpaka pale ambapo mambo yakaanza kwenda ndivyo sivyo, nikimaanisha kuwa baadhi ya wasanii wakaanza kuchomoka. Tuliona alichomoka K2ga pamoja na kumradhi, tuliona alichomoka Killy pamoja na Cheed wakaenda Konde Gang, lakini pia baada ya muda fulani tena tukasikia Alikiba mwenyewe akitangaza kuwa msanii wake Tommy Flavour naye anatoka kwenye record label hiyo na kwenda kujitegemea. Sasa siku ya leo baadhi ya watu wameshtushwa na ujumbe ambao msanii ama mwanamuziki ambaye yupo kwenye record label hiyo ambaye pia naye alikuwa ni mmoja wa wasanii wachache ambao wamebaki hapa, anamzungumzia K2ga, kuandika ujumbe ambao kilizani kama umewaacha watu kwenye mataa na kujiuliza kuwa vipi K2ga naye ametoka kwenye record label hiyo ya Kings Music. K2ga kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha hii ambayo inamuonyesha yeye akiwa na Alikiba, Cheed pamoja na Killy pamoja na kumradhi na Abdu Kiba. Chini pale kwenye caption akaandika baadaye tutaonana, alafu akaweka emoji za kucheka na mwishowe kulia. Mwisho wa huo ujumbe akaweka emoji ya peace kwamba tutaonana baadaye, tutaonana, alafu emoji za kulia, alafu akaweka peace. Sasa watu wengi wamejiuliza maswali mengi, vipi tena K2ga na wewe au maana yeye ametoka kwenye record label ya Kings Music, you understand? Na nimekuwa nikijiuliza kuna nini ambacho kinatokea kwenye record label hiyo ya Kings Music mpaka wasanii wake wanatoka, though nimekuwa nikisikia mara kadhaa watu wanasema kuwa ama wanazungumza kuwa Alikiba hatumii nguvu kubwa kwenye kuwapush wasanii wake, you understand? Yani Alikiba hainvest sana. Tunapomwona Vanilla, baadhi ya watu wanasema hivyo, si mimi jamani, na nukuu namna ambavyo watu wanasema kwa hata Vanilla pale Kings Music anajipambania yeye mwenyewe, yani record label kama record label inamsupport let's say kwa 40% tu, alafu 60 anajisupport yeye msanii mwenyewe, na ndio maana inapelekea baadhi ya wasanii kuondoka, you understand? Yani Alikiba amefeli kuwasimamia wasanii wake, kuinvest kwa wasanii wake, ndio kitu ambacho kinapelekea wasanii hao kutimka na kwenda kwenye record label nyingine ama kwenda kujipambania wao wenyewe. Mimi ningependa nisikie ama nisome comment yako hapo chini kuhusiana na ujumbe huu. Nadhani K2ga anaondoka pale Kings Music, lakini pia kama kweli anaondoka, unadhani ataweza kwenda kujipambania yeye mwenyewe huko ambako ataenda? Tuandikie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Nicky Tozi na hii ni PMTV2, na kukumbusha tu kusubscribe ili wa kwanza kuendelea kupata matukio na habari zote nyingi kutokea hapa hapa.